Unaweza ukatusaidia kitu kimoja, kwa sababu historia yako inaonyesha toka zamani mwaka 1977 bado ulikuwa uko katika hii jamii ya Kiislamu. Wanaotutazama wanaweza wakaweka maoni yao na tutategemea kwamba baada ya hapa tunaweza tena tukakuja pia tena kuuliza maswali ili tufike katika pointi zetu ambazo ni za muhimu. Tungetamani utufafanulie kidogo, ututoe kwenye hili giza. Mwisho COMIBU, misingi yake COMIBU, bimaana mimi nina wakfu wangu au mimi nina mali yangu. Je, COMIBU limite yake inaishia wapi? Yani hapa ndio mwisho wa COMIBU, ili kwamba ionekane kwamba hapa Kabondo, kwa sababu watu yanasemekana kwamba mpaka ya magorofa, uwanja ulikuwa ni mkubwa, mmeenda mnauzisha vipande vipande, wengine mpaka wameenda mbali wakasema pale kwenye COMIBU tumebakiana ka kiwanja kadogo, zile nyumba zote mpaka na ile misikiti yote na ile yote ilikuwa ni sehemu za Uislamu. Watu wengi wameenda mbali mpaka kwenda Mabuezi. Kwa hiyo kila mmoja anataja jumuiya ilikuwa ni mali ya Uislamu, wengine wameenda mpaka Kinama kule wanasema jumuiya ya Kinama ilikuwa ni mali ya Uislamu. Kwa hiyo mpaka hapa sisi tumebaki katika sintofahamu, kutaka kujua kwanza COMIBU kama COMIBU mwisho wake ni wapi, ili wanaotutazama wakinaiki kwamba ala, kumbe COMIBU pale haihusiki. Na tukisema COMIBU haihusiki, na Waislamu ambao wanaotutazama ambao wanasema ni mali yetu tuwatoe, ni mali, unajua jazba zile, mtu anaotazama aseme basi, kumbe wale jamaa wa Alliance wana haki.
Unaona kitu kiko hapa ni kitu hiki tena kizito kwa Waislamu. Mpaka leo hautompata shehe wa Burundi anatoa Kiislamu. Mimi nimeitunga ndio hii hapa, ili Waislamu wabainikiwe na miliki zao na mali zao. COMIBU kama COMIBU ni taasisi ya Kiislamu. Kama kisi nimesema, taasisi zingine zipo, lakini uliniambia tusiingie mada zingine, tuingie tu mada ya hapa hapa. Jua nini nimekwambia hivyo? Kabla ya COMIBU kulikuwa taasisi zingine, na ndio maana ningekuomba unipe fursa nikuelezee mpaka kufia COMIBU kulianza nini.
Dakika 5 unaweza ukatubeba kwenye historia kidogo.
Historia ni hii. Kabla ya COMIBU kulikuwa chama kinaitwa Asmaru, kabla ya independence. Hiyo Asmaru ilikuwa ni Association Musulmane du Burundi. Hiyo association ilikuwa inawakilishwa na sheikh anaitwa Amran Juma Kabugwe kabla ya independence, taasisi ya Kiislamu. Lakini hiyo taasisi ya Kiislamu japokuwa ilikuwa milki za Waislamu zilikuwa huru na hiyo taasisi. Nini milki ya Waislamu? Bado watu hawajajua kutofautisha. Kuna misikiti, kuna masomo ya Qur'ani. Hizi misikiti na masomo ya Qur'ani zimewekwa wakfu na Waislamu kwa miliki zao. Kwa miliki zao. Mathalan, sisi tuko watano sita hapa, kila mtu anatoa nyumba yake anaweka msikiti, mali yake. Huyu anajenga, anatoa miliki yake, anaweka msikiti, nani, masomo ya Qur'ani, bila kuwa na msaada wa chama hata hiki cha taasisi ya Kiislamu. Hiyo miliki ni ya nani? Unifate? Kwa kuwa taasisi za Kiislamu, kila taasisi za Kiislamu zilikuta miradi ya Waislamu kwa faida ya Waislamu, ndio hizo unasikia unaambiwa wakfu ziko kwa huduma zao na kwa miliki zao na kwa geransi yao na kwa gestion yao. Sasa tukirudia nyuma, baada ya hiyo nani Asmaru, pakaja chama cha Amubu après independance. Amubu ikawa sasa imewekwa huru, ni chama cha Waislamu nchini Burundi. Hapo Rwanda wameshakuwa lwao. Kile chama pia kilikuwa kinawakilishwa na mzee anaitwa Alhaji Idi Bukuku, barabara ya 13 namba 28, na biro ya Asmabu ilikuwa barabara ya 9 namba 35. Au ile taasisi mbili zote hizo zimefanya shughuli za Kiislamu, misikiti ikiwa huru na masomo ya Qur'ani yakiwa huru bila kuwa chini ya misingi ya hizo taasisi. Ni mali ya nani? Wamekwenda baadaye paka ya chama kinaitwa Asmabu. Asmabu ilikuwa kile kinaitwa Association Scolaire Musulmane du Burundi. Au kazi yao ilikuwa kubwa kusafirisha wanafunzi kwenda kusoma nje, kwenda kusoma, ndio hizo zinaitwa bourse d'études. Lakini wakafanikisha robo ya kitu, ndio waliojenga ile Seo Buyenzi. Unaiona Seo Buyenzi? Seo Buyenzi haikujengwa na COMIBU. Imejengwa na hiyo Asmabu. Walikuwa wanaitwa, president alikuwa Jumapili Mrisho, barabara ya 8 namba kama 5 kama ngapi hivi. Wengine wa Mambre walikuwa kina marehemu Jumapili Shabani, barabara ya 5 namba 32. Wengine wa Mambre marehemu Mzee Kasesa, marehemu Mzee Kenya na wengineo. Hao ndio wamejenga kitu kinaitwa ile Seo Buyenzi. Hamna mali hata hii ya COMIBU. Hao wazee ndio kundi lao. Pakaja wazee wa mjini tunawaita les sages musulmans na les fidèles musulmans, ndio walijenga ile masomo ya barabara ya 10, ya 8, ya 8 na ya 9, jumuiya. Ile jumuiya sio mali ya COMIBU, haikujenga COMIBU wala hamna financement ya COMIBU. Ndio kitu kinawapa shida watu kutokosa kuelewa milki za Waislamu kama milki zao na milki za biro ya COMIBU ni vitu viwili viko tofauti. Sasa ile shule wenye waliandaa ile shule ya jumuiya ni wazee wa mjini wa Buyenzi, ikiwemo familia ya kina Karenga, familia hapana kina Karenga, wazazi wao, na mpaka leo dokima ya ile parceli au ndo wanao na kupeleka kunako lengo umetaka nikufahamishe. Baada ya hapo sasa, alhamdulillah, ndiyo hiyo chama nimekwambia COSIBU ilikuwa inaitwa Conseil Supérieur Islamique du Burundi. Ipo, mimi niko hapa. Niko hapa. Serikali imefunga vyama vyote ila masomo ya Qur'ani hayakufungwa. Kwa nini hayakufungwa? Unajua sababu mzee? Nimesema kitu kinatuma sisi Waislamu kutokosa kujua administration. Nchi ya Burundi iko laiki. Dini zimepewa huru. Dini ziko huru. Kama dini ziko huru, basi zimepewa uhuru wa mambo yao ya kidini. Sivyo? Ikaonekana hii shule ibakie shule hivyo hivyo, kiongozi Sova. Au mashehe wote wa Burundi waona ni mashahidi mbele ya Mungu, wamesoma hapa. Au washehe uko nao huko, ndio nimewatoa Bwiza nikawaleta hapa. Wanajua uhalali wa hii nyumba, mashehe wa Burundi wanajua kama wametoka hapa ndio wamekwenda nje. Nimewatoa Bwiza nimewaleta hapa. Nani shahidi?
Wenyewe mashehe wanafahamu.
Kama wanafahamu COMIBU ilikuwa, na kama COMIBU ilikuja, eske ilimiliki hiki kitu?
Haikuwa.
Kwa kifupi shekhe, sisi tunakwenda kwa misingi ya idara na misingi ya, ndio maana tunatuambia katika gestion kuna administration na kuna gestion, sivyo?
Tuliweke sawa kwa maneno haya kwa wale ambao wanaotutazama kupitia Al Huda TV Burundi. Nimesema kwamba nimechukua majukumu makubwa kwa kuuliza maswali kama haya. Mimi lengo langu tupate kujua mengi ambayo yanaendelea katika nchi yetu hii ya Burundi, hususan hapa ni Kabondo. Ninao wenzangu hapa na wao angalau watadadisi kidogo ili tufike katika kutamatisha mwisho wa mazungumzo yetu. Natamani kufahamu COMIBU na COSIBU zote mpaka leo zingaliki zinafanya kazi katika nchi.
Sio COSIBU iko, sio hii, iko COSIBU ingine ilikuwa ya zamani.
Sio COSIBU. COSIBU hiyo iliyokuwa imeendaga wapi?
Nimesema nini? Serikali ilifunga vyama vyote,
Ilifungwa hii.
ilisimamisha vyama vyote vyote viliokutwa. Ndiyo paka sasa muundo mpya, wakati ambasadi ya Libya inakuja ikamaliza ile nyumba ya CEO. Libya ndio ilimaliza ile ya CEO, sio COMIBU ilimaliza.
Kipindi chetu ni kitamu, kipindi chetu kina mafunzo makubwa sana, lakini kwa kizazi cha mwaka 2000 kidogo hapa kitakuwa kiko mbali sana na historia hii, kwa sababu kuna yale ambayo yamezungumzwa ukisikia mwaka 1977 hapo tayari hata sisi tulikuwa bado, wengine wangali watoto wadogo, lakini kwa wale ambao watakuwa wameishi katika ardhi na historia zao, akina wazee wetu waliotangulia, watakuwa na mengi sana hapa ya kudadisi. Na nyinyi ambao mnatamani kujua ukweli, ripota wenu niko hapa, unaweza pia ukanambia nani mwingine ambao unatamani mimi niweze kwenda kumtembelea na kuweza kupata historia haswa ya Kabondo pamoja na mali mbalimbali za Kiislamu. Hapa tuko na timu takriban nadhani ni wanne wa ambao wanafanya kazi hapa Kabondo, na ndo natamani sasa hapa na wao wachangie hili kututoa mwanga. Tumemsikia mzee wetu namna alivyofafanua, namna alivyojibu maswali yetu, na mwenzangu hapa natamani atajitambulisha jina lake na ingie moja kwa moja katika jibu. Jamii ya Kiislamu leo inakutazama ndugu yangu, na inatamani ipate mwanga. Kabondo ni mali kweli ya Waislamu? Kabondo ipo chini ya taasisi ya COMIBU. Kabondo bado COMIBU inaweza ikakuja kuweka mamlaka yake kubadilisha pengine uongozi. Mpaka hapa tutoke katika mwanga, tumeshafahamu kwamba ni wakfu umetolewa, wakakuja Waarabu wakakwenda, COMIBU ilikuja na ikuta Kabondo ipo. Jibu lepesi, Kabondo bado itakuwepo na yenyewe chini ya misingi ya COMIBU, wala Kabondo ardhi hii itajitegemea yenyewe.
Naam, kwa jina naitwa Kasike Shabani. Nadhani kama mlivyoweza kusikia nimetambulishwa kwamba mimi ndio sekretari wa kiongozi. Umeuliza swali nzuri sana, swali ambalo ni swali la faida tukichukulia kwa yale ambayo yaliweza kutokea mengi tu katika historia ya sehemu hii ambayo tuliopo ya Kabondo. Swali umeuliza ili na Waislamu waweze kupata faida. Je, eneo hili la Kabondo liko au litakuwa chini ya taasisi ya COMIBU au litakuwa huru? Ni kwamba kama tutakuwa tumefata majibu vizuri ya kiongozi Mheshimiwa Bwana Sover, ni kwamba sehemu hii ilitolewa wakfu. Hilo nadhani kalieleza, na wakfu huo ulikuwa na sehemu ambako ulikuelekezwa. Bila shaka kama mlivyosikia ni kwamba ulitoka kwenye mikono ya Muhindi ambaye ndiye alikuwa mwenye milki hii, akawa amewaachia Waarabu, na baada ya Waarabu kuchukua wakfu huo ni kwamba aliachiwa yeye kama kiongozi wa taasisi ambayo inaitwa Alliance des Ecoles Islamiques. Swali tunajiuliza, je, hili eneo hivi sasa litakuwa au liko chini ya milki ya COMIBU? COMIBU ina uwezo wa kuja labda kupangilia aidha kufanya jambo lolote katika harakati za kutafuta maendeleo ya Waislamu? Jibu ni kwamba sehemu hii kinyaraka ni kwamba iko vile vile chini ya mikono ya Alliance des Ecoles Islamiques, ndio ambao wanaangalia sehemu hii, lakini haijakatazwa kama COMIBU, taasisi miongoni mwa taasisi za Kiislamu ambazo ni tegemezi katika nchi yetu katika masala mengi tu ya maendeleo. Kwa kuwa taasisi hii Alliance des Ecoles Islamiques yao majukumu ilojipa ni kwamba ni kuyasaka maendeleo ya Waislamu, na pia taasisi ya COMIBU ambayo ndo simamizi katika njia moja au nyingine, haijakatazwa kusema kwamba taasisi hizi zinaweza zikakaa chini katika kufanya collaboration ya kuyasaka maendeleo ya Waislamu. Hiki kitu kiko wazi, milango imefunguka ili kuwatafutia Waislamu maendeleo kwa njia moja au nyingine. Lakini asli sehemu hii ni kwamba nadhani imezungumzwa kwa mapana na marefu kwamba hata kwenye nyaraka na kihistoria ni kwamba kuna sehemu ambako sehemu hii iliyoachwa ili iweze kuangaliwa kama wakfu. Ila tunazidi kupigia msumari kusema kwamba kuna nafasi ya taasisi hii Alliance des Ecoles Islamiques kuwa pamoja na taasisi nyingine, au labda ukitaka nitaje taasisi ya COMIBU katika kuyasaka maendeleo ya Waislamu, kwa sababu ndio kitu ambacho taasisi hii Alliance des Ecoles Islamiques ilijikubalisha na itakuwa ni shahidi mbele ya Mwenyezi Mungu. Nadhani Mmesikia ni wengi tu katika mashehe ambao sasa hivi wameibeba dini ya Mwenyezi Mungu katika nchi ya Burundi, wote wamepita hii sehemu. Kwa hiyo milango iko wazi. Alliance des Ecoles Islamiques inamkaribisha mtu yeyote atakayekuwa na nia ya maendeleo ili dini yake Allah Subhanahu wa Ta'ala iweze kusonga mbele, hususan katika swala la elimu. Anakaribishwa bila wasiwasi yoyote.
Lijazia hapo kwamba mtu anapotaka kuuliza maendeleo ya Kabondo wasimuulizi mufti wa Burundi wala waje moja kwa moja kwenu.
Mtu anapotaka kujua kiundani zaidi kuhusikana na swala la hapa Kabondo, anaweza kapita moja kwa moja kwa kiongozi wa Alliance des Ecoles Islamiques, atapata taarifa zaidi na atajua ni kipi ambacho kinatakiwa.
Na wale ambao wanambebesha majukumu haya mufti wa Burundi kwa kumuuliza maswali kuhusikana na Kabondo ilikuwa hivi, kwa sababu nimetazama hata kwenye Zoom wakati mufti wanamuuliza swali la kuhusikana na haya. Watazamaji, ndaliweka video clip hii msikilize gisi mufti anavyozungumza kuhusikana na Kabondo.
Naam. Nisome swali la mwisho kisha nimkabidhi Sheikh Elome, amepandisha mkono muda mrefu. Naam. Anasema kwamba katika swala muhimu marhum Sheikh Kajani katika masala ambayo aliweza kumtoa au kumuondoa katika uongozi ilikuwa ni kiwanja cha Kabondo. Je, mikakati ya sasa imekwisha fuatilia au lilo jambo limesharejeshwa katika mikono ya Waislamu? Hilo ndio swali la mwisho katika mwandiko, kisha Ajilome inshallah tumfungulie microphone. Shukran.
Jazakumullahu khairan ala hadha sual. Tunawashukuruni sana kwa swali hilo. Swala la Kabondo.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu zangu ambao mnamaliza kuifuatilia historia ya fupi hii ya mali ya Kabondo, alhamdulillah, katika vipande vingine ambavyo vinavyokuja utajifunza mengi, utajua mengi kupitia haya. Mimi nia yangu Hamza Mahane, ni wewe ndio unanipa ujasiri wa kuendelea pia kuingia mpaka kiundani. Si kazi nyepesi ambayo ninayoifanya, lakini nina imani katika hii kazi ni wewe ambao utanisupport, ni wewe ambao utajitoa. Kuna watu ambao wametoa mali zao kwa ajili ya miziki mbalimbali. Kuna watu ambao ni wasanii ambao mnawajua sana, ambao ni wasanii wa miziki, ni watoto wale wale wa Kiislamu. Kuna watu ambao ni ma DJ, ni wale wale wa Kiislamu. Niwaombe sasa ndugu zangu ambao sisi vijana ambao tumekubali kujitoa muhanga kwa ajili ya kuutumikia Uislamu, wallahi tupeni support iliyokuwa kubwa ili tuzifikishe zile ndoto za Uislamu. Toka tarehe 29 mwezi wa 8 mwaka 2023, unganisha mwaka 2023, mwaka 2024, mwaka 2025 na hivi tunaelekea kuwa mwaka 2026, takriban zaidi ya miaka mitatu na siku kadhaa niko katika kutafuta historia ya Uislamu. Uislamu umeingiaje Burundi kwa mara ya kwanza Burundi nzima? Nimefanya safari mwaka 2023 kama miaka huko mitatu nyuma. Wallahi alhamdulillah, nimefika Nyanza lake, nimetoka Nyanza lake, nimeingia katika mapori yote hayo. Mapori ni mengi sana, kama unavyoona hali ni hivyo, lakini wameniambia huku ndio nitampata mmoja katika wazee ambao wanaweza wakatupatia historia Uislamu umeingiaje katika nchi yetu hii ya Burundi. Ni kazi kidogo, lakini Mungu ataniwezesha. Unavyoona hao wazee wananielekeza, wameingilia pale, watu sijui kutoka Tanzania ndio wameleta Uislamu, wamoja wanasema Uislamu umeingilia Rumonge, wengine wanasema Uislamu umeanzia Nyanza lake. Yote haya niko naikusanya historia hii zaidi ya miaka mitatu hivi, tunaenda mwaka wa 4, ili mradi nije kutoa kitu kwenye mitandao kiwe chenye uhakika zaidi. Sio kazi nyepesi wallahi, na kwa pia nimetembea, nimezunguka, nilishinda na njaa. Lengo langu ni kuiacha athari. Kuna siku ambao vizazi vitakuja, vitagugu, vitaona kwamba kuna ripota ambaye amejitolea kwa ajili ya Uislamu kuweza kuandika mambo, matukio mbalimbali ya Uislamu. Alhamdulillah, historia hii nimetembea mpaka usiku.
Ukitazama magari hayo ni karibia hapo saa 5 ya usiku, bado niko nakimbia. Nini nafanya? Sio biashara, sendi kurangua, lakini nahakikisha nikuletee kitu ambacho kitakachokuwa ni kizito kenye utamu na vizazi vya Uislamu ambavyo vinaweza vikakuja kujivunia. Nilitembea mpaka baharini, lakini tukapata mtihani ndani ya bahari, mtumbu kama unavyoona ukao umeharibika. Lengo hayo, nimekaa takriban zaidi ya masaa 2, tunangoja mtu tena atoke kule mchangani aje kutengeneza hilo, lakini lengo tu ni kuipika historia ya Uislamu kwa mara ya kwanza imeingiaje Burundi, miaka 3, na bado nataka tena kurudi kule kwa mara ya pili nije niikamilishe. Sio kazi nyepesi. Naomba ndugu yangu, kama nyinyi ambao mnapenda hichi ambacho ninachokifanya, wallahi support yenu ni kubwa sana. Angalieni usafiri tunaotumia ni gharama, mafuta tunaotumia ni gharama, na shida ya mambo mawili tu. We ambaye unanitazama huko nje ya Burundi, huko Marekani, huko sehemu gani, popote ambapo upo, la kwanza na shida ya tablet. Nina shida ya tableti. Kuna kipindi mtu anafanya kipindi unatamani kuandika yale matukio ili usisahau zile kumbukumbu. Ukiwa na makaratasi, tuko katika level ambayo ishaenda mbali sana. Na shida ya tableti huko Dubai, huko Marekani, huko Kanada, huko Australia, saidie tableti ambayo mtoto wako anaichezesha ndani, inisukumie mili mradi niitumie kwa ajili ya kutangaza na kuweka ripoti za Uislamu. Na shida ya laptop, tazama laptop ambazo nilizokuwa nazo tayari zimeisha, zaidi ya laptop 2 Alhuda na zaidi ya miaka 4 5, lakini tazama laptop ambazo tayari hizo mbili hazifanyi kazi kwa sasa. Kusafiri pasipokuwa na laptop nakuwa nachelewa kuweza kutoa kazi. Nisaidie wewe ambao unaweza ukatunulia laptop nzuri ya kisasa, ni thamani tu ya milioni 1.5, ni thamani ya milioni 2. Uko nayo basi niletee laptop mimi nifanye kazi ya uandishi wa habari, lakini lengo ni kutoa habari za Uislamu. Na shida ya kamera tu ambayo tulikuwa nazo mbili tayari zimeharibika na bakia na moja, na hii moja ikiharibika itakuwa tabu sana. Kwa ni kuombe sasa ndugu yangu ambao una support harakati zetu, endelea kuenjoy, endelea pia kujifunza, endelea pia kusikiliza historia ya Kabondo hadi pale ambapo tutakapokuwa tumefikia mwisho. Subscribe channel yetu muhimu sana. Tukimaliza historia ya Kabondo, tunakuachia historia sasa hii ya Uislamu, namna ulivyoingia katika nchi ya Burundi. Nimekwambia kwamba toka mwaka 2023 ndio nimeanza kutafuta habari hizo. Mungu nibarikie na unijalie, unipe watu ambao watakaotupa laptop, unipe watu ambao watakaotupa tablet, utupe watu ambao watatupa kamera nyingine nzuri ya kisasa, utupe watu ambao watakaotupatia microphone. Nia na lengo letu tusimame kwa pamoja tuutangaze Uislamu. Mimi ni Hamza Mahane.
Al Huda, mwongozo wa jamii.
Alhuda, mwongozo kwa jamii.